Akija mwambie Saumu nilikuja, na pia hapokee simu zangu.
Usipokee hiyo simu, huenda ipo kwa maaskari.
Yote uliokuwa unafanya umeona haitoshi, mpaka umeamua kuniletea nyumbani wanawake zako.
Senye wanawake wembamba ni ving'ang'a hivyo. Hivi kwa nini?
Mimi nina siri, tena siri kukuhusu wewe. Yaani siri nikisema nifungue mtaani hapa, segelea miaka 300.
Siri?
Eh. Yaani nikicheka kizalau. Mambo ya kuoneana leo hakuna. Labda tu nikwambie. Mimi hapa ulikiona hiki. Walisema wanaume wameumbiwa hiki kwa ajili ya kutunza siri. Mimi hiki kimekaa kama cha kike. Yaani kuvumilia siri siwezi. Labda tu nikwambie. Jana usiku wewe nilikikuona ukiingia WhatsApp loji na mtoto Swaumu. Asubuhi tunikuta, usiku ule ule tunikuta mtu anikufa. Yaani tukiuskuti akili tukichanganua, bila shaka wewe ulikihusika. Na mimi hilo jambo nikijua hilo kwamba wewe hapo ulikuwa naye huyo. Sasa naenda kubwabwaja mtaani.
Sikiza mdogo, sikiza, usiongee sana. Kwa mtoto mwambie swala.
Wewe ndio mtu wa kwanza.
Sasa nikwambie, sitaki kusikia kwa mtu yeyote ile swala unamwambia. Ulivyoona kaa hivyo hivyo kimya.
Labda tu nikwambie ndugu yangu. Wanasema kufa kufaana, likupate nifaidike. Uniona hapo? Mimi hapa mimi kutunza siri naweza. Yaani kuvumilia naweza, ila kwa kitu. Mimi kijijini kwetu kule Magonchila nimefyatua matofali. Ila sasa nimefyatua matofali uwanja wa shule. Sijapata kiwanja cha kujenga. Sasa hapo mimi nataka hela milioni hizi. Milioni 2 hizi nitunze siri hii.
Sasa mdogo wangu, mbona unataja hela nyingi sana?
Kama hutaki basi mimi naenda kubwabwaja hivi.
Naomba sio mengi, nisikilize vizuri. Mimi milioni 2 nitakupa. Shida si milioni 2?
Ndio nini? Milioni 2.
Nitakupa lakini sio leo.
Lini?
Sikia. Nitafute Jumatano. Nitakupatia milioni 2.
Mdomo ulikiniwasha mimi kuweza kuvumilia mpaka Jumatano. Yaani sikiliza, yaani hapa kukutana naye kama bahati. Hapa nilikuwa naenda kijiweni hapa kwenda kulisema hilo. Na si kesi siko polisi hii. Mimi ndio nilikuwa naenda hapa natafuta ndugu zake Swaumu niende nikaseme. Jana usiku alikuwa na mtu, yani kama hii bahati kukutana naye nikaona hapa si ndio biashara itendeke.
Kwa milioni 2 unaitaka uitaki?
Milioni 2 nataka, kuna mtu ankata hela.
Basi sasa subiri Jumatano nitakupatia hiyo hela.
Sawa, ishi uhakika tu, uhakika?
Milioni 2 unaipata.
Kweli. Yaani kama hivyo Juma naipata milioni 2. Ah, siri mbona kitunzika tu? Nani mimi niseme? Aka. Naombea na mimi vitu viwili tofauti. Sisemi.
Sitaki kusikia kwa mtu yoyote.
Ah, hiyo limeisha hilo. Hilo kula hizi kwanza.
Unanijua vizuri lakini.
Ah, nakujua wewe, kula hizi.
Hizi hapa.
Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Ukipiga simu mimi siokoti na uchubua. Nafunga mdomo huo. Mpaka Jumatano hapo nisipoona hela na ufungua. Ukipiga simu siokoti, siokoti.
Karibu sana shemeji.
Ah, asante shemeji. Kumbe ndo mnapokaa huku?
Huku ndo tulipojificha.
Ah. Sawa. Nyie mje hata kwetu kututembelea bana.
Tutakuja shemeji. Si unajua tena mihangaiko.
Ah. Sawa. Mzee nimemkuta?
Yeye hayupo, ametoka. Saa hizi huu ni muda wake wa kutafuta riziki huko.
Ah. Kuna kazi nataka nimpe.
Ah, ni kazi gani shemeji?
Ah, shemeji, mambo yetu ya kiume haya.
Ni kweli, nimekuelewa.
Ndio.
Sasa yeye hayupo, sijui itakuwaje.
Nadhani ni vyema niache namba, pindi anaporejea utanipigia.
Basi andika namba zako.
Namba kama atarudi utanicheki basi.
Sawa, karibu sana shemeji yangu.
Basi sawa. Haya, mbaki salama.
Msalimie Dori.
Haya.
Haya.
Mambo.
Mambo shemi.
Simitu nani? Sikuelewi. Jua Flora. Tofani hivi umeumbika, si unajua? Yaani unavutia yani, alafu nikikutazama naona kabisa ni wewe ndio unafaa kwa mama watoto yani. Yaani wewe ni kila kitu kwangu. Ndani ya moyo wangu naona wewe tu ndio upo. Umeutawala na nafsi ya moyo wangu na kila kitu. Ni Flora ni bonge moja la mchumba yani.
Hebu subiri kwanza. Lakini mimi si shemeji yangu wewe.
Shemeji? Shemeji kwa nani?
Zena naye.
Zena? Zena kama kiwanja cha mazoezi. Wewe ndio ligi kuu, si unajua mama? Alafu ndio unanifaa, wewe ndio kila kitu, unataka tujenge familia mimi na wewe. Kwanza Zena mwenyewe anitaki. Mimi na Zena kitambo yani kama story tu ishaisha hiyo. Sijui unanielewa mama?
Ama kweli dunia simama nishuke. Nisikize shemeji nikwambie. Mimi siwezi kufanya huo uchafu ambao unaofikiria wewe kichwani mwako. Sijui unanielewa?
Flora, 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 Flora. Unajua I feel you. I love you. Yaani bonge moja la mchumba, yani unapokuwa kwenye maisha yangu, nataka nikutambulishe nyumbani, familia ikujue, si unajua? Alafu jinsi uvumbika lips zako, mashavu yako, mtoto fulani laini ni you make me feel proud of you. Nahitaji kuwa na wewe tu. Si unanielewa?
Wewe shemeji wewe. Nimeshakwambia siwezi kufanya huo uchafu ambao unaofikiria. Elewa. Yaani nashukuru yani sasa hivi kama nahisi na furaha furaha. Mume wangu. Poa.
Sasa unatoka kule unaongea peke yako mpaka hapa.
Naongea peke yangu? Hapana mume wangu. Kuna mambo tu nilikuwa nawaza kichwani, nikajikuta tu naongea. Tuachane na hayo. Shemeji Devi alikuja nyumbani. Amesema kuna kazi anataka kukupatia. Kwa sababu hajakukuta, ameniachia namba zake, amesema umtafute.
Sawa, kwa sababu mimi nimetoka huko nyumbani. Kuna sehemu naelekea. Kwa hiyo nikija nitachukua hiyo namba niwasiliane naye.
Sawa.
Vipi, umekula?
Usijali kuhusu hilo. Kwa kuwa nimekuona mume wangu na uko sawa, nimeshiba.
Ah, poa. Nenda hivi nitakuja kuchukua namba nikirudi.
Ah, sawa.
Masha, subiri nianze kufanya kazi yangu.